ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Fakam minan nasi lyauma, ni wangapi miongoni mwa watu leo, yakhtaruna sadiqa saliha, wako tayari kumchagua rafiki aliyekuwa ni mwema. Ni watu wangapi ambao wamejiandaa katika zama zetu za leo kuwachagua marafiki ambao kwamba ni wema, marafiki wenye kumjua Allah jalla fi'ula. Kam minan nasi lyauma, ni wangapi miongoni mwa watu katika zama zetu za leo, yakhtaruna aljalisa saliha, wapo tayari kumchagua mtu wa kukaa naye na kujumuika naye ambaye ni mwema. Kam minal abai lyauma, ni wangapi miongoni mwa kina baba kwenye zama zetu za leo, yakhtaruna liauladihim, wapo tayari kuchagua kwa ajili ya watoto wao arrafiqa saliha, rafiki ambaye kwamba ni mwema, rafiki mwenye kumjua Allah jalla fi ula. Qalilun wa qalilun jidda, ni wachache na ni wachache sana. Hawapo tayari watu kuchagua marafiki wema, wala wazazi wenyewe hawapo tayari kuwachagulia vijana wao na mabinti zao marafiki ambao wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, marafiki ambao wenye kumwogopa Allah jalla fi'ula. Wama sababu dhalika, na ni ipi sababu inayopelekea hilo mpaka wazazi hawapo tayari kuwachagulia vijana wao marafiki wema, mpaka wazazi hawapo tayari kuwachagulia mabanati zao marafiki waliokuwa wema? Wa sababu dhalik, na sababu ya jambo hilo, albu'du an majalisi ilmi shar'i, ni wazazi wenyewe kujiweka mbali na vikao ambavyo kwamba vinavyotoa elimu ya sheria kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Falmuttaquna min sha'nihim, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wale wenye kumwogopa Allah jalla fi'ula, kutokamana na mambo yao, annahum yataawanuna, hakika ya watu hao wanapeana msaada au wanasaidiana, ala ma yurdi llaha, juu ya yale ambayo kwamba anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya yale ambayo anayoyakubali Allah jalla fi'ula. Yajtami'una ala ta'ati llah, wanajumuika pamoja, wanakusanyika pamoja juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. As-sadiqu salih, rafiki ambaye kwamba ni mwema, rafiki ambaye kwamba ni mzuri, huwa alladhi yurshiduka ila ta'ati llah, ni yule rafiki ambaye atakuongoza wewe, atakupa muongozo wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumwabudu Allah jalla fi'ula. Fabadala an yaqula lak, badala ya kukwambia wewe, aina turidu an tumdiya as-sahrata al-yawma, leo unataka kwenda wapi kwenda kuukesha usiku wako? Yaqulu laka, huwa anakwambia rafiki mwema, fi ayi majlisi ilmin, katika kikao gani ambacho ni cha elimu, sanahdhuru liyawma biidhnillah, tutahudhuria leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Rafiki muovu ukikaa naye, ikiwa pengine pesa zimeingia kwenye mifuko siku hiyo, huwa anapokaa na wewe, jambo la kwanza kupitia pesa zile, huwa anafikiria ni jinsi gani mutakwenda kutesa katika kumuasi Allah jalla wa ala. Huyo ni rafiki muovu. Tutakwenda klabu gani leo? Tutakwenda baa gani leo? Tutakwenda maskani gani leo? Tuende tukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini rafiki mwema, rafiki ambaye kwamba ni mzuri, ni yule ambaye kwamba Atakwambia wewe, leo tutakwenda wapi kwa ajili ya kuhudhuria vikao vya elimu? Leo tutakwenda wapi kwa ajili ya kwenda kuelimika na masala ya dini yetu? Huyu ndiye rafiki ambaye unatakiwa ufanye usuhuba naye, ufanye urafiki naye. Lianna almuttaqina, kwa sababu wale wacha Mungu, yajtamiuna ala ta'ati llah, wanakusanyika na kujumuika juu ya kumtii Allah jalla fi'ula. Wayaftarikuna ala ta'ati llah, na wanaachana na kutengana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. La yaghushu ba'dhuhum ba'dha, hawadanganyani baadhi yao kwa baadhi. Wala yakunu ba'dhuhum ba'dha, na wala mmoja hawezi kumdhulumu rafiki yake, na wala baadhi hawawezi kuwadhulumu marafiki zao. Wala yadullu ba'dhuhum ba'dha ila fisqin au fujurin au dhulmin, na wala hawezi kuwaongoza baadhi ya marafiki wenzake juu ya kufanya mambo ya ufasik, juu ya kufanya mambo ambayo ni maovu, juu ya kufanya mambo ambayo kwamba ni ya kudhulumu. Ijtamau ala mahabbati llah, wamekusanyika na kujumuika na kukutana kwa ajili ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa sadiqu fil mahabba, na huyu ndiye rafiki katika mapenzi, anamkataza na kumzuia ndugu yake. Wayasjuruhu, na anamkemea na kumtolea ukali rafiki yake yule. Kwa nini? Liannahu yuhibbu lahu alkhaira, ni kwa sababu anampendelea na kumtakia rafiki yake yule kheri. Huyu ndiye rafiki ambaye unatakiwa ufanye naye urafiki katika ulimwengu huu. Lakini leo ukiangalia wazazi hawako tayari kufanya upelelezi na kufanya uchunguzi, marafiki wa watoto wangu ni kina nani? Leo utamkuta mtoto wa kiume yupo na marafiki tofauti tofauti. Marafiki wale ambao aliokuwa nao ni marafiki ambao wamekwenda kudunga vipuli kwenye masikio yao, wamekwenda kuvaa mikufu katika shingo zao, wamekwenda kuvaa bangili katika mikono yao, na hawa ni marafiki wa mtoto wake, lakini baba hayupo tayari katika kumchagulia na kumchunguza rafiki ya mtoto wangu ni nani. Hatimaye inapelekea madhara baadaye. Kama mtoto wako hanywi pombe, kama mtoto wako havuti sigara, kama mtoto wako havuti bangi au hatumii uraibu wowote, lakini marafiki aliyokuwa nao ni waovu na ni wabaya, na wewe baba hutaki kujua marafiki wa watoto wako, baada ya muda mchache utakuja kumuona mtoto wako anavuta bangi, utakuja kumuona mtoto wako anaingia nyumbani akiwa amelewa, utakuta mtoto wako ameanza kutoboa masikio na kusuka nywele akidai ndiyo ujana mamboleo, wakati huu ni ujinga mkubwa ambao anaufanya katika jamii.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.